Kesho ambayo ni tarehe 20 kumpokea Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Isidori Filipo Mpango ambaye atakuwepo hapa kuanzia hiyo siku ya kesho tarehe 20 mpaka tarehe 24. Tunataraji kumpokea kesho katika eneo la Lirondo, kijiji cha Lirondo, ambapo pale watakuwepo viongozi wa chama na serikali ngazi ya mkoa, lakini na ngazi za wilaya. Wote tutakwenda pale kumpokea. Tukishampokea pale, tutaongozana naye kuja Songea, lakini tutakapokuwa njiani atapata fursa ya kusalimia wananchi kwanza hapo Lirondo, lakini atapata nafasi ya kusalimia wananchi wa Mliayoyo ambayo iko katika halmashauri ya Namtumbo, na baada ya hapo tutakuja naye mpaka kwenye ikulu ndogo ya Songea, na hapo tutampa taarifa ya mkoa kwa ujumla wa serikali, lakini na ya chama. Siku itakayofuata kwa maana tarehe 21, Mheshimiwa Makamu wa Rais atapata nafasi ya kufanya ziara katika mkoa wa Ruvuma, ambapo hiyo tarehe 21 atafanya ziara, atakwenda kuzindua barabara pale Matomondo ambayo inaanzia Matomondo kwenda JKT Mlale, ataenda kuweka jiwe la msingi, lakini vile vile atapata nafasi ya kutembelea na kuzindua kituo cha afya cha Lilambo ambapo kiko manispaa ya Songea, na kituo hiki ni zile pesa ambazo ni za mapato ya ndani ikiwa ni maelekezo ya serikali. Baada ya hapo tutapata nafasi ya kutembelea na kuzindua huduma ya radiology, huduma ya mionzi katika hospitali ya Peramiho, na atapata nafasi ya kutembelea vile vile ujenzi wa maabara 4 za kisasa katika hospitali ya Peramiho. Siku ya tarehe 22 Mheshimiwa Makamu wa Rais atakuwa na shughuli ya uzinduzi wa msaada wa kisheria, programu inayojulikana Mama Samia Legal Support kwenye uwanja wa Majimaji. Baada ya hapo, tukishamaliza uzinduzi huo, atapata fursa kwenda kutembelea hospitali, ujenzi wa hospitali ya rufaa kule Mwenge Mshindo, ambapo atapata fursa ya kuzindua CT scan pale, ambayo huduma hiyo tunayo, na ile ya Peramiho ataenda kuzindua ya usafishaji wa figo. Kwa hiyo siku itakuwa imeisha, na siku ya tarehe 23 atakwenda kuweka jiwe la msingi kwenye mradi wa Liuli Group ulioko wilaya ya Nyasa. Na kwa hiyo wakati atakapokuwa anaenda Liuli atapata fursa kusalimia wananchi pale Kigonsera, lakini atapata nafasi ya kusalimia wananchi pale Mbinga mji na Mbamba Bay. Kishamaliza hapo ataenda ataweka jiwe la msingi. Akimaliza jiwe la msingi atarudi kwa ajili ya mapumziko, na tarehe 24 tunataraji ikimpendeza Mwenyezi Mungu kumsindikiza Mheshimiwa Makamu wa Rais. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini na viongozi wote wa vyama vya siasa waliopo katika mkoa wa Ruvuma, kama ambavyo kawaida yetu, basi tujitokeze kwa ajili ya kumpokea makamu wa rais, lakini kule kote atakapopita wananchi wajitokeze kumpokea na kumsikiliza kiongozi wao. Na tukizingatia katika wale viongozi wakubwa watatu wa nchi hii, kuanzia kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye na yeye atakuja kufanya ziara yake, lakini yeye mwenyewe makamu wa rais na waziri mkuu. Wale wakubwa wawili, yeye ndo wa kwanza sasa anakuja. Na kama yeye anakuja, basi tuonyeshe bashasha zetu na tumshangilie na tumpokee kwa bashasha. Niliona nitumie fursa hii kwa ajili ya kuweza kufikisha ujumbe kwa wananchi. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki.